Naam, kama ilivyo kawaida, Faith Victory Radio tumetimba hapa makao makuu ya Mamlaka za Vitambulisho vya Taifa NIDA, na tuko tukizungumza na wananchi waliojitokeza. Leo ni siku kama ya mwisho, tunaweza tukaita kama parapanda fulani hivi, yaani kama kwenye NIDA imekuwa kama parapanda hii, sijui hiyo ya mbinguni itakuwaje, lakini mambo yamekuwa kama hivi. Nipo na mwanafunzi kwa sababu ana sare za shule kabisa, tunataka kujua maoni yake kuhusiana na changamoto aliyoipata akiwa hapa ama mafanikio, lakini pia na mambo mengine kadha wa kadha. Habari?
Salama sana.
Hongera kwa kufika kufuatilia kitambulisho cha taifa.
Asante asante, na hongera kwa kufika kutuhoji.
Asante sana. Wewe ukiwa kama mwanafunzi unafuatilia kitambulisho tu cha taifa kwa mambo yako binafsi au nawe pia upo unataka upate line, ukasajili line yako ya simu?
Hapana, nafuatia kitambulisho kwanza kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kitambulisho cha taifa ni muhimu.
Sawa, ni kweli.
Na jambo la pili, kitambulisho cha taifa kinatusaidia kwanza nikienda kusajili mambo ya kusoma pia, sababu wengine inabidi tusome kwenye mitandao. Inatusaidia kidogo. Kwa hiyo akifungia na sisi tukikosa kidogo, inaweza kawa kasheshi kwenye kupata mambo ya kusoma.
Swala la line nao unawafuatilia?
Ndio.
Umefungiwa au unatarajia kufungiwa au ushasajili?
Natarajia kufungiwa sababu kwanza line ambayo nilikuwa natumia sio yangu. Kwa hiyo inabidi nifuatilie nipate line yangu mwenyewe.
Sawa sawa. Bana, ufaulu wa Dar es Salaam kama umeyumba hivi, wanafunzi imesemekana mnatumia sana simu, muda mwingi unapoteza kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika. Hili swala kwanza ni kweli? Na kama ni kweli, unahisi swala na mchakato huu wa usajili mpya wa alama za vidole utasaidia?
Kwa sababu sio wote wanaotumia simu kuangalia mambo ambayo hayafai, na sio wote ambao wanatumia simu kuangalia mambo mazuri.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo inachangia na pia inaweza kuwa isichangie, kwa hiyo inaweza kuwa kweli au sio kweli.
Okay. Na usajili huu mpya wa alama ya vidole utasaidia au hautasaidia?
Utasaidia kwanza kwa sababu utasaidia mtu mwenyewe, utakuwa unatumia kitu cha kwako mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo hata tatizo likikupata ni la kwako mwenyewe. Itasaidia.
Wanafunzi kwa hiyo watachujwa wengi ambao hawatatumia simu.
Hii ndio hiyo itakuwa changamoto kwa wanafunzi, sababu sasa hivi kuna wanafunzi ambao wanatumia simu. Hata mtu ana miaka 14 anatumia simu. Na ili upate simu, line ya simu sasa hivi lazima uwe na miaka 18 usajili, upate kitambulisho ukasajili. Kwa hiyo wale ambao wako chini na hawana kitambulisho itakuwa ngumu kwao.
Bala. Sasa hivi teknolojia imeturahisishia, unaweza ukasoma kwenye simu, mtandaoni na kadhalika, na mitandao mingi inahitaji uwe na line ya simu. Sasa hili nalo unalizungumziaje kwa upande wa wanafunzi? Labda wanataka tu kutumia in a positive way, unajua?
Hapana. Alafu pili, sasa hivi wanafunzi pia tumeelimika.
Okay.
Ili upate ufaulu, upate notes nyingi, lazima utumie simu.
Okay.
Sababu sasa hivi mashuleni tumepewa nguvu nyingi, so upate shuleni peke yake, upate kutoka wewe mwenyewe utajua pa kutafuta ili upate vitu vingi zaidi.
Yes.
Ili upate vitu vingi zaidi lazima tutafute sehemu nyingine, kama huku kwenye mitandao ndio tunapata vitu vingi zaidi kuliko hata shule.
Sasa wewe ukiwa kama mwanafunzi unaishauri nini serikali? Ikubali hata wanafunzi wenye miaka 14, 15 wapate line za simu au unawateteaje wenzako? Manake mnapata masomo na kadhalika.
Hapana. Wale ambao wapo kwenye miaka chini ya 18 wale wasubiri na miaka yao ifike. Watapata.
Okay, nashukuru sana mpenzi mtazamaji. Nilikuwa nikizungumza na mwanafunzi pekee ambaye amefika hapa niliyemuona mimi. Amesema wanafunzi ambao mko chini ya miaka 18 subirini, huyu ni mwenzenu. Japokuwa mnahitaji material kwenye mitandao na kadhalika, lakini msubirie kidogo. Lakini pia mchakato wote unaenda vizuri. Bado nazungumza na wananchi mbalimbali. Karibu, usiondoke. Hii hapa ni Faith Victory Radio pamoja na television Instagram, hivyo hivyo pamoja na YouTube kama Faith Victory Radio /TV. Jina langu naitwa Pekee.